Inapeleka hela katika wallet za watu bila kuwepo kwa mtu yoyote wakati. Kwa haya ma concept yote unayokuwa unayajua yote yamewekwa ndani ya blockchain technology kwa kupitia smart contract ya Forsage. Basi maana yake tunajikuta kwamba ndugu zetu, familia zetu, marafiki zetu, majirani zetu wote tunaingia katika smart contract, na pale sasa kunapokuwa kuna activities ndipo hela inapofanyika. Wewe ukisema unataka kwenda kufanya biashara, afu biashara unaifanyia ndani kwako, ndani ya nyumba, hamna biashara hapo. Mara nyingi watu wanaofanya biashara huwa wanapenda center ambapo kuna watu wengi, kwenye stendi, kwa sababu wanajua kuna wasafiri wengi, watu wanapeleka biashara zao pale. Wanapo mpirani, kwenye uwanja wa mpira, watu wanaenda wanasimama na bidhaa zao pale nje ya mpira. Kama sijui kuna fiesta pale Leaders, watu wanaenda wanaweka bidhaa zao pale, wanaweka kwa sababu wanajua kunapokuwepo kuna watu, kuna kuwepo kuna mzunguko mkubwa. Kukiwa kuna chuo pale, kuna watu wanapeleka huduma, wanakuwa wanauza. Sasa kwa hiyo unapokuwa hii Forsage smart contract inapokuwa inawaunganisha watu wengi, kunakuwa kuna mzunguko mkubwa wa fedha, na ndipo biashara inakuwa inafanyika, wale watu ambao wako active. Kwa hiyo sasa hatuwezi kusema kwamba tunafanya biashara ya Forsage bila kujifunza namna ya kumanage watu, bila kujifunza namna ya kuongoza watu, bila kujifunza namna ya kuorganize watu, team building, kubuild team, kwa sababu bila timu hakuna sehemu yoyote utakayoenda. Huwezi yani wewe unaweza ukajiunga ndio, lakini huwezi ukatengeneza pesa. Ni sasa umenunua daladala afu daladala umeifungia ndani. Daladala inabidi uipeleka huko barabarani, iende Kariakoo, iende sijui Muhimbili, iende sijui wapi, iende sijui Buzuruga, itoke Buzuruga iende sijui Pamba, itoke Pamba iende Kirumba, itoke Kirumba sijui iende Bugando, itoke Bugando iende Nyakahoja. Unaona daladala zinakuwa zinapita kule kwa sababu zinakuwa zinafata watu kule, ndiko kuna huduma. Sasa wewe ukiingia katika biashara hii alafu akilini mwako ukawa unajua tu kwamba utafanya mwenyewe, naomba tu nikueleze ukweli kwamba hamna biashara ya design hiyo. Biashara inapaswa kuendana na watu. Sasa ndio maana siku ya leo, siku ya Alhamisi, huwa tunaitenga specifically baada ya kupata masomo yale yote. Sasa tuongee namna ambavyo tunaweza tukajenga timu yetu kwa namna ambavyo itaweza kutusaidia sisi kuweza kutimiza malengo yetu. Na ndio maana tunawatumia viongozi wetu ambao wapo field wanafanya kazi kubwa sana ya kutengeneza timu. Kwa mfano ukiangalia kwa mfano sasa hivi, ukiangalia kwa mfano katika community yetu utakuja kuona kwamba kwa sasa hivi tuna watu zaidi ya 2000. Ngoja niangalie hapa. Ya niangalie kwenye hizi account hizi. Ya niangalie huyu ana watu wangapi hapo juu yake hapo. Ehe, hii ni moja ya account, hii ni moja ya account katika community yetu. Umeona? Hii ni moja ya account katika community yetu. Hii account ina watu zaidi ya ina watu 2177. Kwa hiyo katika community yetu kuna watu zaidi ya 2000. Hawa watu unavyofikiria walijileta? Hawa watu hawakujileta. Na watu wengi hapo walikuwa hawajui blockchain kabisa, hawajui Forsage kabisa, hawajui wallet, hawajui cryptocurrency, hawajui. Lakini wametoka kwenye kutokujua mpaka kujua. Na sasa hivi wapo wanazidi kugrow na wanazidi kukua. Sasa wale ambao wana akili kubwa, wana upeo mkubwa, wana maono makubwa, wana uwezo wa kuwabadilisha hawa watu wasiojua kwamba kuna kitu fulani kina exist, kuwafanya wakakijua, wakakielewa, wakakipenda, wakajiunga na hao watu wakatengeneza pesa, hawa watu sio wa kuwachezea, hawa watu sio wa kuwadharau, hawa watu ni watu wa kujifunza kutoka kwao, kwa sababu Forsage sio ajira kusema kwamba watu msipofanya kazi tunawapiga memo, tunawafukuza kazi. Forsage sio ajira kusema kwamba msipofanya kazi tunawanyima mshahara. Forsage yani ni kitu ambacho hakina mmiliki, yani sasa, lakini inakuwaje hawa watu wanaweza wakawafanya members wao wakawa na nidhamu ya kuwasikiliza, ya kuondoka kuzunguka mikoani, vijijini na kufanya kazi. Hawa watu wanayo experience ya kuweza kutuambia sisi tukafata kile na tukafanikiwa kutokana na yale ambayo wapo wanatufundisha. Sasa siku ya leo huwa tunawaomba viongozi wetu ambao wamefanya kazi. Mliwasikia siku moja kiongozi Juma, mlimsikia siku moja kiongozi Lightness pamoja na kiongozi Gabriel, vitu walivyoongea watu wakafurahia. Mkasikia wiki iliyopita kiongozi Moleka alipokuwa ameongea vizuri sana hapa. Sasa siku ya leo tutakuwa na kiongozi Saidi Bazangi. Huyu Saidi Bazangi ni kiongozi mkubwa ambaye yuko Zanzibar. Yeye ametawala Zanzibar. Ni kijana mmoja ambaye aliishi Dubai miaka mingi sana, lakini kwa sasa yuko Zanzibar, na yuko Zanzibar anaendesha project ya Forsage akiwa na ndoto kubwa sana za kusaidia taifa letu la Tanzania na watu wa Zanzibar kuweza kutumia teknolojia ya blockchain ili kuweza kujikwamua katika hali ngumu ya maisha, kwa sababu dunia nzima sasa hivi wanatumia blockchain technology kufanikiwa. Kwa hiyo yeye kasimama. Ninafahamu historia, nitawaambia historia ya Saidi, mtaweza kushangaa. Saidi yeye mimi nilikuwa sifahamiani naye, wala sisi tulikuwa tufahamiani naye, wala timu yetu wala tulikuwa tufahamiani naye. Yeye alikuwa anafanya Forsage katika timu nyingine, wakafanya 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 wakafanya. Yeye sijui alisikia wapi, akasikia kuna timu inaitwa Achievers International. Alivyosikia kuna timu inaitwa Achievers International, akanifuata akaniambia, bwana sasa kiongozi, bwana hii ya mimi mbona hivi vitu sielewi. Nikamwambia naomba wallet yako. Nikamwambia naweza, haina shida, tuingie kwenye Zoom nitakufundisha. Nikamwambia, akaniambia okay, akaniambia sawa. Akaingia na kundi lake, tukaingia Zoom, mimi nikaanza kuwafundisha. Nikamwambia naomba account yako. Nilivyomwambia naomba account yake, akaniletea account yake ili nione sasa wapi anapokwama. Nikaona hii account mbona haipo kwenye timu yetu, mbona sione? Nikamwambia wewe kwani kiongozi wako ni nani? Timu akaniambia sisi kule hivi hivi na hivi. Nikamwambia haina shida. Haina shida, nyie njooni. Sisi Watanzania wowote wawe timu yetu wasiwe timu yetu, hata wakiwa wa huko timu nyingine waje, njooni tuwafundishe. Jamaa akaja akasikiliza, akaniambia ndugu yangu, naomba nifanye maamuzi, niondoke nilipo huko nije huku, nikishakuja huku nijifunze, niweze nikaleta wenzangu waweze kuja. Ndani ya siku 10, ndani ya siku 8 hawa jamaa walikuwa wameshafika level ya executive. Ndani ya siku 8 walikuwa wamefika level ya executive. Mwanzoni kuna ile hyper, lakini wamepitia mazuri na changamoto, lakini kasimama mstari wa mbele kuweza kuongoza jeshi kubwa na kuweza kupambana akiwa mwenyewe na watu wake huko Zanzibar, bila kusema kwamba kuna wakina Lightness watakuja, sio kuna wakina Juma watakuja. Wao ni wenyewe wamechukua na wanapiga mikutano, yani mikutano ya kutosha. Sasa watu kama hawa kuna vitu fulani wako navyo ambavyo wakiongea ukamsikiliza kuna kitu kikubwa unachokipata. Sasa mimi naomba nimkaribishe kiongozi Saidi popote pale alipo, ngoja nimtafute. Nimeshamuona, ngoja nimfanye awe kwanza co-host ili basi kwa muda basi aweze kutupa namna ambavyo mafundisho yake kuhusiana na kubuild team, mafundisho yake kuhusiana na namna ambavyo watu wengine wanaweza wakafanikiwa kupitia mfano wake, kupitia timu yake ya Zanzibar, mafanikio ambayo wanaendelea kuyajenga, changamoto wanavyokabiliana nazo, na ni siri za mafanikio unapokuwa field ni ipi. Kiongozi Saidi, karibu sana, una muda, ukimaliza basi tutaweza kuendelea. Nilikuwa nimemwomba pia na Mr. Darius, lakini pia Mr. Darius anaweza kanyosha mkono ili nikishamuona basi na yeye tuweze tukamsikia. Kiongozi Saidi, karibu sana.
Asante sana kiongozi, asante sana, shukuru. Awali ya yote sina budi kumshukuru Muumba kwanza kwa neema zake za wazi na zile zilizojificha. Lakini napenda kuwashukuru pia viongozi wote. Namshukuru kiongozi Goodluck ambaye ni swahiba wangu wa karibu, lakini pia ni kiongozi wangu ambaye namkubali sana, na viongozi wote kwa ujumla, muwe na jioni njema. Cha kwanza kiongozi, baada ya kuizungumza historia yetu mimi na wewe namna tulivyokutana, lakini umesahau kuzungumza kitu kimoja ambacho tulifungamana nacho ni kwamba tulikula kiapo mimi na wewe, kwa sema bwana, unataka kufanya kazi na mimi, mimi napeleka mkwata mputa, nataka tulishene kiapo, na mimi kiapo changu ni kukusaidia mpaka kufika malengo. Nikamwambia kaka, mimi kiapo changu ni kuwa na wewe mpaka kufikia malengo, yani sitaki nikuache hata pointi moja, kwa sababu namna nilivyoipata hii namba yako, namna ambavyo ile siku niliyokusikiliza mara ya kwanza nikagundua kuna vitu unique, nikavichukua vile vitu, lakini pia vikaninyima usingizi. Kwa kweli vilinyima usingizi, lakini siku ya pili nikaamua kukutafuta. Lengo ni kwamba msukumo wa kwanza ambao ulinisukuma nikutafute kwanza, namna ambavyo jamii yetu ilivyokabiliwa na matatizo, lakini pia serikali yetu ilivyokuwa na uhaba wa ajira, lakini pia sisi kama sisi malengo yetu, target zetu, ndoto zetu tunazikamilishaje? Sasa kuipata sauti yako na yale mafundisho yako, ndipo ambapo nikagundua kwamba kile ambacho nilikuwa nakiwaza solution yake ni hichi hapa. Kwa hiyo naanza kuisaliti timu yangu ile kule, na timu ambayo ilikuwa nitasema kwa nini nimeisaliti, lakini sipendi nihitaji ni timu kiongozi alikuwa ni nani, lakini kwa kweli ilikuwa ni timu ambayo haikuwa na discipline, haikuwa na kiongozi ambaye angeweza kusimamia jopo zima la watu kwa namna ambavyo angeweza kuzidhibiti mikononi mwake ndoto za watu na kuonesha mafanikio yao yako sehemu gani, bali alikuwa ana kitu fulani ambacho labda niseme sijui ni kujivutia kwake labda, lakini wacha tusizungumze sana, tusiingie ndani ya moyo wa mtu. Lakini ukweli nilikuwa niligundua kwamba hakuna discipline ya uongozi. Nilipoona yale nikasema okay, sasa huku ndiko ambako nahitaji kwenda. Kwa hiyo nikakutafuta na tukaongea, tuliongea, mwisho wa siku nikafanya maamuzi, ukaniambia tafuta watu. Hapa ndo tunaanza point yetu. Tafuta watu kwa sababu peke yako huwezi. Kwa hiyo mimi niliko kuweko kule nilikuwa na watu, nikawatafuta, nikachagua, nikapoint. Hapa tunaanza somo letu, hapa tunaanza namna tunavyotakiwa kufanya kiongozi kama kiongozi. Kwa hiyo nikaanza kupoint wale watu ambao naweza kwenda nao mpaka kufikia malengo, wale watu ambao nitakuwa naweza kuruka nao anga moja, tunaotembea kwa hatua moja. Kwa hiyo nikawachagua watu wale. Watu wale ndipo ambapo kwenye uchaguzi wake utawaita team. Hao ndo inaanza kujengeka hiyo team. Sasa timu yako unaanza kuibuild vipi? Kwanza kabla ya kuizungumzia naanza kuibuild vipi timu, naomba nizungumze kidogo labda maana ya team.
Kiujumla wake. Kwa vile ambavyo mimi naweza kuitafsiri team. Team ni mkusanyiko wa watu. Watu wenyewe ni watu maalumu kwa kufanya jambo maalumu au mambo maalumu pamoja kwa malengo maalum. Sasa lazima kwenye hiyo team kupatikane watu, kupatikane jambo, kile ambacho kimewafanya kutengeneza hiyo team, ndio hilo jambo lenyewe, lakini pia kupatikane malengo maalum ya hiyo team. Sasa vitu vitatu hivi vitakaposhikamana ndo utapata team, lakini haiwezi kuwa team bora, haiwezi kuwa team yenye kusifika, haiwezi kuwa team imara kama itakosekana vitu vifuatavyo. Vitu vyenyewe, kwa sababu ya kwamba lazima kuwe na watu, lazima kuwe na jambo, lakini pia lazima kuwe na malengo. Hasa kikubwa kinachoangaliwa ni yale malengo. Malengo ya kuunda team, ya kuwepo watu, lakini pia kuwepo na jambo, ndiyo kikapatikana kitu cha mwisho. Lengo letu sisi kama team, kama watu, tuna jambo letu hili, lakini lengo letu ni kufanikisha kitu fulani, ni kupata kitu fulani, na tija yake kuwa na kitu fulani. Kwa hiyo hatuwezi kukifikia kitu kile ambacho tumekitarget kukifikia mpaka tupitie katika masuala yafuatayo, nayo ni tutaizungumza ni successful. Sasa lakini successful ni mafanikio. Kiupande wa mafanikio, mafanikio hawezi kuwa mafanikio isipokuwa yatakuwa yanahitaji vitu vifuatavyo. Mafanikio yatahitaji muda. Ili kufikia hayo mafanikio yatahitaji muda, utumie muda. Lakini pia mafanikio hayo yatahitaji, ili kufanikiwa yatahitaji discipline. Lakini pia mafanikio hayo ili yaitwe mafanikio, kufikia mafanikio yatahitaji watu, tunaita manpower. Kwa lazima kuwe na watu. Lazima kuwe na watu. Hao watu lazima wawe ni chaguo, watu ambao wamechaguliwa. Hawawezi kuwa watu wowote tu ukawakusanya afu ukaita timu. Hapana, utakosa discipline humo, lakini pia utaukosa muda wa kuyapangilia mambo yenu namna ambavyo mnaweza kufanikisha na mkafanikiwa. Kwa hiyo lazima kuwe na watu waliochaguliwa, wateule. Lakini pia ukimalizia la mwisho, lazima kupatikane, baada ya kupatikana muda, ikawepo discipline, wakawepo na manpower, manake watu, lakini pia itahitajika bidii ili kufikia katika mafanikio hayo. Sasa naomba kiongozi niweze kushare kitu hapa, labda katika masuala ya team haya. Naomba kushare screen hapa.
Yes, unaweza ukashare kiongozi.
Okay. Share screen. Naona napata shida kidogo.
Nenda pale kwenye share screen alafu pale chagua screen.
Unaweza Okay, nataka kuandika kitu hapa katika ubao wako.
Unataka mimi niandike kitu au wewe unataka kuandika wewe?
Basi naomba andika wewe, naomba tuandike.
Sawa.
Naomba andika team. Andika neno team kwanza.
Okay.
Okay. Nadhani inaonekana. Sasa timu hii imekusanya herufi nne. Herufi ya kwanza team ita stand kama together. Together. Lakini herufi ya pili E ita stand kama everyone. Everyone. Herufi ya tatu ambayo ni A ita stand kama achieves. Na herufi ya nne ita stand kama more. Kwa hiyo hii ndiyo malengo ya team.
Lazima kupatikane vitu hivi. Malengo hasa ya team ni hichi kitu cha mwisho, ni hii mawili ya mwisho, achieves more. Sasa basi tunaiona team, naomba itie chumba hiyo team, alafu tuanze kuidadavua tena kidogo. Samahani, team, neno team la juu peke yake. Okay. Nafikiri tukilitamka neno team tutakuta kwamba ndani ya matamshi yetu tunaitamka I, herufi I, yani ni I, lakini katika uandishi wake hatuwezi kuikuta neno I, herufi I, hatuwezi kuikuta herufi I. Je, mnaweza kusema hapa ni kwa nini hakuna herufi I kwenye uandishi wake? Ingawaje kwamba katika kuitamka tunaitamka. Okay, naomba nielezeni kwa nini. Kwa sababu tu I ina maana ya mimi, mimi. Sasa katika team hakuna kitu mimi. Team hakuna kitu mimi. Ukiweka umimi, ile selfishness ukiweka, basi umeharibu team. Hakuna ubinafsi kwenye team. Ukiweka ubinafsi kwenye team, team hiyo haiwezi kusonga mbele. Team hiyo itakushinda. Na hasa hasa akiwa kiongozi ndio mwenye ile selfishness, hawezi kabisa kuongoza timu. Watu watamrembea madongo, matofali ya lawama. Kwa hiyo katika team lazima kupatikane itamkwe neno team, lakini isiwepo ile I, kwa sababu selfishness haitakiwi katika team, haitakiwi. Lakini mimi kama mimi kiongozi, tulivyokubaliana, alafu nikaamua kutafuta watu, na watu ambao niliwachagua wakawa ni chaguo la kweli. Nilichagua watu 12. Nilichagua wale watu 12. Lakini kwa nini nilichagua watu 12? Kwanza kwa sababu kile ambacho nilichokuwa nacho mimi nikajaribu kuwalisha wao, na wao wakawa tayari kukila kile kitu. Maana yake niliconnect moyo wangu na moyo wao, tukakubaliana tunaenda kufanya kitu fulani, mko tayari kukifanya hichi kitu? Malengo yake ni kufanikiwa, ni mafanikio. Njia zake ni hii na hii na hii. Mkiwa tayari, nikiwa nawazungumzia hayo, nawazungumzia kwa upeo mkubwa sana. Najaribu kuconnect moyo wangu na moyo wao, viwezi kuuana, kile ninachokiona waweze kukiona na wao. Na ndio maana tukichukua katika maisha, ili kitu uanze kufanikiwa, basi kitoke ndani ya moyo kwanza. Kitoke ndani ya moyo kitu ndiyo kiwafikie watu, na watu wakikipokea kigonge ndani ya nyoyo zao, ndipo kitakapofanya kazi, ndipo kama ni timu basi itakapokuwa timu imara. Maana yake kama tuchukulie mfano wa kuku, yule kuku anapolitaga lile yai, baada ya kukaa ule muda wake yai kuweza kuwa mtoto, kuwa tayari kutotoa mtoto, basi laiti lile yai lingelikuwa linavunjwa kutoka nje, yani kuna yule kuku analivunja kutoka nje, basi kungelikuwa na kiumbe kingekuwa kisingefanikiwa kuwa kizima, yani mafanikio na tija ya ile yai isingepatikana. Lakini yai linaanza nguvu kutoka ndani, linaanza kuvunja ile ukuta wake, na ndio maana kinatoka kiumbe kikiwa kimefanikiwa. Sorry. Okay, ndio maana uhai wa kile kiumbe unaanza kuanzia hapo wa maisha ya dunia. Sasa na makusudi yangu wa mfano huu Maana yake kiongozi lazima awe na maono yanayotoka moyoni, lazima awe na vision. Nafikiri tumezungumza nyuma darasa kuhusiana na vision, ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo lazima ile vision isiwe katika mdomo tu, bali itoke moyoni, na inapotoka moyoni iwaguse walengwa. Wale walengwa zitaanza kusambaa zile vision, mioyo itaweza kuconnect na mioyo mingine, kama vile ambavyo tunavyoiona ile logo ya blockchain ilivyo imeshikamana huku kule kule kule. Sasa hile ndio ikatengeneza kitu ambacho kinachoitwa blockchain. Lakini pia kiupande wa kwetu sisi tutazungumza ndio muunganyiko wa team unapoanza, ndio kile ambacho tunachokitaka kukifanya. Lazima vitu vitoke moyoni viconnect katika mioyo nyingine. Kwa hiyo kiongozi, kwa upande wa kwenye sharing hapo nafikiri unaweza hata ukafuta. Lakini kwa kweli ili timu iwe timu basi ipitie hivyo vipengele. Nitakuja kuzungumzia mfano mwingine kuhusiana na mdudu. Kuna jamaa alipita katika maua fulani akamkuta yule kipepeo. Kwetu sisi huku Zanzibar tunaita kipepeo, sijui sehemu nyingine utakuwa anahitaji, lakini kwa English ni butterfly. Kwa hiyo yule wakati anapotaka kujivua, yani kuwa ni mwenye kuruka tayari, anakuwa anapata shida. Anakuwa anapata shida, na shida hile ni kwa sababu tu ya ule kujivua vua kwake kutoka kwenye ile hali aliyokuwa nayo sasa na kuja katika hali ya kuweza kuruka. Kuna jamaa alikuwa anapita akamuona yuko katika shida sana na anataka kuruka, lakini anajipapatua, anakaa, anapata shida tena, anajipapatua. Jamaa akaona nimsaidie huyu, akaweza kumfungua yeye, akambandua mbawa moja moja, akamweka, akamnyoshea mbawa zake vizuri. Hatimaye anamwangalia, anamkuta yule kipepeo kakaa tu, kaganda vile vile. Mwingine jamaa mmoja akapita, rafiki yake, akamwambia kiongozi, unaangalia nini hapo? Akamwambia bwana kiongozi, nilikuwa napita hapa namkuta huyu kipepeo kakaa anajibandua bandua, anataka kuruka. Sasa nilichokifanya mimi nikaona anapata shida, nikambapatua mimi mwenyewe ili aweze kuruka mwenyewe. Akamwambia kiongozi, umeshamuua huyo. Huyo umeshamuua, kwa sababu kule kujibatua kwake ndio maumbile yake alivyoumbiwa, ya kwamba apate shida, apate shida, apate shida, ili yale maji maji yake ajibabatue kidogo, na kila hatua yale maji maji yakauke, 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 mwisho anakuwa mkavu, na mbawa kavu ndo ataweza kuruka. Lakini hapo umeshamkatia maisha yake. Kwa hiyo jamaa akahuzunika na akawa lengo lake halikufanikiwa. Huu mfano ni mfano wa kiongozi ambaye anataka kuiongoza timu. Kiongozi anapotaka kuiongoza timu lazima kwanza azisome tabia za watu wake, yani ajue kwanza uvumilivu awe nao, discipline awe nayo, lakini pia awe na dhana nzuri kwa viongozi wake, dhana njema. Sasa unaweza ukakutana na watu ambao wana tabia tofauti tofauti, lakini kiongozi kama kiongozi lazima ubaki katika mstari wako. Lakini pia unaweza ukakutana na watu ambao wanaweza wasikubehave vizuri, wasikutii, lakini pia kiongozi kama kiongozi unatakiwa ufanye kile kilicho sahihi kwa namna hiyo. Sasa ukisema wacha nifanye hivi nimweke sawa yeye, unaweza ukamkosa. Unaenda naye kidogo kidogo kwa tabia yake mdogo mdogo mpaka mnakaa sawa. Lakini pia baada ya kuzisoma tabia, sasa unakuja katika kujenga timu yako. Timu yako lazima kuwe na watu wote, yani watu wote wawepo katika timu yako. Kuwe na mwongeaji, kuwe na mfanya kazi kwa vitendo, kuwe na mtu ambaye atakuwa hata, yani watu wa sampuli yote na kusudia kusema wote lazima wawepo katika timu. Kwa hiyo wote hawa kila mmoja achukue nafasi yake.
Kila mmoja ashike nafasi yake. Kuna watu watatu siku moja walitoka wakawa wanaenda safari. Mmoja alikuwa ni mcheza mieleka, yani mwanakarate mzuri tu, lakini mwingine alikuwa ni mtu wa kula kula sana, anapenda sana kula, yani kama unamwekea kilo 2 za dona basi yeye anamaliza. Mwingine alikuwa ni maneno, muongeaji sana, yeye kwa maneno anaweza akakuangusha kwa maneno. Sasa katika safari yao kubwa wakakutana na wakabaji njiani, majambazi ambao walikuwa wanatumia nguvu zao kukaba. Sasa yule mmoja kiongozi akasema, jamani, kila mtu atumie kitu alichokuwa nacho. Walikuwa na vyakula kwanza. Ule jamaa akasema, mie ujuzi wangu mimi kitu changu yani nilichokuwa nacho najivunia ni kula sana. Kwa hiyo nitakula, nitakuwa nakula tu. Mwingine akawa yeye ana ujuzi wa karate, akasema mimi nitakuwa natumia ujuzi wa karate, nitapigana nao, nitapambana nao hawa. Lakini mwingine yeye akawa ni mdomo. Kwa hiyo wote wale lengo lao ni kujinasua katika ule mtego. Sasa yule aliokuwa anapambana akapambana, alikuwa mpambanaji akapambana na pigana, lakini huyu muongeaji yeye akawa anaongea tu, bwana maliza chakula hicho, halafu tafuta mmoja mmoja anza kumla. Yani mmoja, yani akawa yeye nini yake ni promo, akawa anazungumza kwa sana. Sasa wale maadui akaona kama huyu ameshamaliza kilo 3 sasa hivi halafu bado yuko poa, maana yake itakuwa inawezekana huyu ni hodari zaidi kwa ngumi kuliko hata anayepambana. Na huyu anayezungumza akawa anapiga promo naye, bwana nitamaliza mtu, nitafanya hichi Sasa kwa hiyo wote wale majambazi wakaogopwa, lakini mpiganaji hasa alikuwa ni mmoja. Kwa hiyo kila mmoja alishika nafasi yake. Sasa kwenye timu lazima kupatikane watu wa sampuli tofauti tofauti, na kila mtu atumie ujuzi wake. Kuna ambaye atakuwa ni muongeaji sana, kuna ambaye atakuwa ni muoneshaji zile shuhuda kwa sana. Kuna mwingine atakuwa ni yeye akiongea kwa upole, lakini tunasema anakupiga jeli. Vile vitu ambavyo anakuonesha lazima uweze kuingia katika kile anachokitaka kama ni timu. Lakini pia kiongozi lazima astand kama kiongozi. Kwa upande wa timu yangu mimi, namna nilivyoanza nayo nilianza na watu 12. Lakini watu hao 12 nilitoka nao kwenye Forsage ambayo ilikuwa tunaingia kwa 30,000, 35,000, 30,000 kama hivi. Kwa hiyo tukatoka kule tukasema tunaingia katika project sasa hivi, Forsage lakini ndani ya project. Kwa hiyo tutaingia na kiwango chengine. Hapa nikatumia lugha nzuri za kuweza kuwatoa, kuwaaminisha watu kwamba hii isaliti. Uko level ngapi huku? Level 3, level 4. Isaliti hii account. Njoo katika hii ambayo ina malengo. Nikaonesha picha yote ambayo nilokuwa nayo mimi, na wao wakaiona. Tukaanza na watu 12. Watu 12 hawa tukasema okay, sasa tupo 12, tumefika level ngapi? Okay, tumefika level 7. Sasa basi kila mmoja alete mtu mmoja. Kila mtu mmoja alete mtu mmoja. Kwa watu wale 12 kila mmoja akaleta mtu mmoja. Tukawa 24. 24 mimi nikaongeza tena mtu mmoja, tukawa 25. Nikawa nawaza, na katika uongozi, katika team lazima uwe na ikuumize kichwa timu yako, lazima ikuume timu yako, lazima yale malengo ya kugonge katika nafsi. Nataka kufika pale, nafikaje? Niko hapa sasa hivi, nitakwama wapi? Lazima uwaze sana kwa sana. Sasa nikawaza namna ya kufanya. Usiku nilinyimwa usingizi kwa siku hiyo, lakini nilipoamka nikaamka na wazo ya kwamba tuko 25. Sasa kama 25, kwamba kila mtu atafute tena mtu mmoja tufike 50. Tukafika, tukaitoa, nikalitoa lile wazo, kwa bahati likapokelewa kwa imani kubwa. Baada ya kupokelewa, nikawaambia bana, watu wa mtu mmoja mmoja huyu Tutafika watu 50. Tukifika watu 50, maana yake kwanza hawa watu 25 watatupeleka sisi level nyingine, lakini pia watu hawa 25 na wao watafika level tuliofika sisi. Tukawa level, tukafanikisha lile suala la kutafuta kila mtu mmoja, na tukafika watu 50. Watu 50 wale tukafika level ya 9 sote kwa pamoja. Kwa hiyo tukafika level ya 9 na tukawa tukasema tunachangishana sasa, kila mtu afanye kazi achangishane, tuingie level ya 10 kwa dola 50 50. Angalia sasa, level ya 10 ni dola 2500. Ndio 2500. Dola 2500 peke yangu mimi ningechukua muda sana, lakini pia tungekuwa watu watano ingetugharimu sana. Kwa kuwa niliona tufanye kazi ya haraka kuweka watu wengi, alafu tupate kupungukiwa katika masuala ya ku-upgrade, yani kule kwenda. Kwa hiyo watu wale ndio wakatusaidia kusonga mbele level ya 10 kwa kuchangishana dola 50 50 kwa kila mtu. Angalia level ya 10 nimenunua kwa dola 50. Manake ni power kubwa ya watu iliyosaidia kuchangishana na tukasonga mbele. Kwa hiyo kwa timu yangu hichi ndio ambacho nimekifanya, na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu ambaye yuko tayari kufanya kazi na Achievers International, basi tunasonga mbele kwa pamoja, tunafikia malengo yetu, hatutomwacha mtu, tunapendana, na kwa kila aliyekuwa pembeni yetu sisi ni ndugu yetu. Kwa hiyo kwa hayo basi, viongozi, huo muonekano wa team hii team building inaonyesha kwamba ukiwa na vision kiongozi, alafu ukiwa na mipango, basi utaweza kuiongoza timu yako vizuri na utaweza kwenda vizuri na viongozi wako watakuamini, lakini pia dhana njema kwako wewe watakudhania vizuri. Sisi sote ni tuko sehemu moja. Kwa hiyo kwa namna hii tukawa hatuna ile kwamba tunampigia mtu simu hapatikani, labda mwingine yuko Mbeya, mwingine yuko wapi. Hapana. Sana timu yetu sisi imebezi Zanzibar na viongozi wetu hawa wote watu 50 hao tupo hapa Zanzibar wote, lakini wengine ambao wameshaanza kuunda power line zao, hawa watu wao wengine wapo nje sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa haya ndugu zanguni, naomba nirejeshe mic kwa kiongozi na tuko pamoja. Nafurahi sana kuwa katika mmojawapo wa Mwana Forsage nikiwa ndani ya Achievers International ndani ya timu yangu ya Called to Greatness. Na wapenda wote sana, asanteni sana, tuko pamoja mguu kwa mguu mpaka halving. Asanteni.
Kiongozi Saidi, kwa kweli tunashukuru sana kwa mafundisho mazuri ambayo sio tu mtu anaweza akatumia kwenye Forsage, bali anaweza akatumia katika maisha kwa ujumla. Nimependa sana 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 ambavyo amefundisha jinsi ambavyo viongozi hatupaswi kuwa wabinafsi. Yaani aise, huyu jamaa yeye kaamua kuielimisha Zanzibar, na ni kiongozi ambaye haogopi. Yaani alisikia kuna graduation katika chuo fulani, akabeba timu yake. Mimi nashtuka, naingia kwenye group, naangalia audio zinaambizana twende kwenye hicho chuo, kuna vijana wengi wanamaliza hawana kazi, tukawape. Jamaa wakaenda kwenye hicho chuo, mimi sijui maeneo mengi ya Zanzibar, wakaenda huko huko, kamata watu huko huko, wao wakawa wako wanaendelea. Wametoka pale wanasema twende market. Wanafika wanavamia market, wanakaa barabarani, hata sijui barabarani sijui wapi, wanajua wenyewe. Natamania nije niende nikaone, na nikifika Zanzibar mimi nitaona na nitaunganika nao, kwa sababu ukiwa huku kwenye Zoom unakuwa kuna vitu unakuwa uwezi ukakiona.
Yaani kuna kitu huwezi ukakiona kiongozi anayechukua anapitia. Na kuna siku viongozi hawa watafanikiwa, watakuwa wanahela. Kuna watu watakuja kusema kwamba wana bahati, lakini kiongozi ambaye anasimama barabarani na vipeperushi, kaweka vipeperushi vya kuandika ili watu wawapigie simu, huyu Mwenyezi Mungu akimbariki, na ukizingatia somo la jana nililosema kwamba kufumba na kufumbua, halving itaisha. Kuna watu watakuwa wanaishi maisha ambayo walikuwa wanayaota. Mwaka huu huko unapambana, unateseka kwenye jua na mvua, lakini baada ya halving maisha yako yakabadilika na ukaishi maisha ya ndoto yako. Leo nilikuwa niko naongea na kiongozi Lightness. Nitatuma picha yake katika baadhi ya magrupu ambao walikuwa wajayaona. Alikuwa amevaa boya, yuko kwenye mtumbwi anaenda kisiwani. Watu wakawa wanamtania kwa nini asiwafundishe wavuvi? Akasema anaogopa kuogelea, yani mtumbwi ule ukiumba akiwa amesimama pale, hawa wanaowafundisha wanajua kuogelea, subiria wafike nchi kavu. Nikaja nikaona picha, wanasema ndo wamefika hotelini, yani kwenye guest house ya mabati, yani nyumba ina mabati. Ndio wameamua tu wapambane, lakini waende wakafikishe ujumbe kule. Hawa watu siku wakifanikiwa, kuna watu watasema hawa jamaa wana bahati. Kuna watu watasema hawa watu ni wachawi, wameenda kwa mganga. Kuna watu watasema hawa watu ni Freemason, kama ambavyo wao wanaongea sasa hivi. Lakini watu wengi huwa waoni mateso ambayo kiongozi ambaye anajitoa kwa ajili ya watu wengine anakuwa anapitia. Sasa hiyo ndio aina ya uongozi ambao Saidi alikuwa anaongea. Kiongozi usiwe mbinafsi. Kiongozi ubinafsi unaanzia katika uvivu. Una timu kweli, lakini timu yako haijui kuupgrade. Timu yako, yani watu wako hawajui. Na wakati wewe upo, una elimu, una uwezo, alafu timu yako uisaidii. Yani umewasajili watu alafu unawaacha, unawaambia ingieni Zoom. Kiongozi unapaswa kuwa mstari wa mbele kuijenga timu yako, kwa sababu unalipwa, unapata malipo ya kazi ya timu yako, yanakuwa yanakuja kwako malipo mazima mazima. Kwa hiyo kiongozi unapaswa kujitoa katika kuwa mstari wa mbele kuwafundisha, kuwasaidia na kuwasaidia timu yako waweze kutengeneza pesa, waweze kupata. Ndio maana tunasisitiza elimu bora na uongozi bora. Elimu bora haiwezi katengana na uongozi bora. Kiongozi Saidi anasema katika kila timu, sio kila mtu anaweza akawa kama mimi, sio kila mtu anaweza akawa kama Moleka, sio kila mtu anaweza akawa kama Charles Nadula, sio kila mtu anaweza akawa kama Young Billionaire. Young Billionaire unaweza usimkute hapa kwenye Zoom, lakini ana vitu vyake, yani ana mchango mkubwa kwa namna yake vile alivyo. Kuna viongozi ambao hutakaa uwaone hata siku moja wakiwa wako kwenye mikutano. Kiongozi kama George unaweza usimuone anapiga Zoom, lakini ukiangalia timu ya More Than Conquerors na timu ya Kings Family ndio ameitengeneza mpaka ikafika hapo. Akikaa nao yani bega kwa bega hapo hapo mpaka wakasimama. Hadi kiongozi Juma ni kiongozi mkubwa, anasema George ndio alikuwa kiongozi wa kwanza, sisi hatujui chochote, tumekaa naye UDASA. Kwa nini? Sasa sio kila kiongozi lazima akae Zoom, na sio kwa hiyo kila mmoja atumie karama ambayo Mwenyezi Mungu amempatia kwa ajili ya kuifanya hii community iwe better. Nilisoma maneno aliyasema Papa John Paul wa pili, alishafariki yule. Alisema kwamba no one is too poor to give and no one is too rich to receive, akimaanisha kwamba hakuna mtu ambaye ni maskini kiasi kwamba hana kitu chochote cha kutoa kwenye jamii, na hakuna mtu ambaye ni tajiri kiasi kwamba hana kitu ambacho hawezi kupokea. Yaani mtu anaweza akawa ni tajiri lakini bado ana vitu vingi vya kupokea. Kwa usiwaogope matajiri, wanahitaji elimu ya blockchain, Wanahitaji elimu ya cryptocurrency, wanahitaji kuonyeshwa namna nyingine ya kutunza fedha zao katika fedha zinazoongezeka. Wanapaswa kuonyeshwa investment portfolio nyingine. Wewe una taarifa kwamba dola 100 mwaka 2010 kwenye Bitcoin leo ni zaidi ya dola milioni 500, na dola milioni 1 kwenye real estate leo ni dola 770,000. Kwa hiyo kukiwa kuna kampuni imeamua kuwekeza katika real estate katika kipindi cha miaka 10, ikawa imeweka dola milioni 1, yani shilingi bilioni 2.5, leo wanakaribia shilingi bilioni 1.5 miaka 11 iliyopita. Lakini kama aliweka dola 100, kampuni iliweka dola shilingi 250,000 katika Bitcoin, leo wana zaidi ya trilioni 1 ya Kitanzania. Hiyo taarifa unayo wewe. Unaweza ukawa hauna hela, lakini unaweza ukawapa hawa matajiri taarifa ambayo hawana, na wakaisikiliza na wakakulipa kwa taarifa ambayo umewapatia. Wewe unaweza ukawa ufanye Zoom, lakini unaweza ukahamasisha mikutano ifanyike. Kwa hiyo katika mikutano ukawa bonge la MC. Uliangalia ule mkutano wa Mwanza ulivyokuwa umeenda, nikashangaa watu wameibuka na keki. Ilileta hisia fulani ya umoja. Kwa kila mmoja akitumia kipaji chake, wote tukaunganisha vipaji vyetu, tutakuwa na nguvu nyingi. Nataka muangalie huyu aina ya huyu mtu, alafu mimi sitatoa maelezo. Maelezo wewe utayaweka wewe mwenyewe. Yaani kila mtu ataondoka na tafsiri yake, lakini tafsiri wewe maana utaipa mwenyewe. Umeona? Joseph huwa ana msemo mmoja unasema kwamba nothing has the meaning except the one you give to it. Hakuna kila kitu hakina maana. Maana unaipa wewe mwenyewe. Sasa tuangalie huyu. Kama wewe ni member, yani tuseme kama wewe ni member, basi wewe ni member wa aina hii. Kama wewe ni kiongozi, je, ni kiongozi wa aina hii? Kama wewe ni baba, je, ni baba wa aina hii? Kama wewe ni mtoto, je, ni mtoto wa aina hii? We video usinichezee. Hii video vipi? Okay. Nipeni dakika chache tu ita play tu. Otherwise labda kama imeamua, sababu hii video yani nimeipata tangia mchana, nilikuwa niko naivizia iplay. Sasa hivi inataka kuniletea utani. Okay. Shaipatia, ngoja ni share tena. Share screen. Okay. Huyu rafiki yetu. Okay, viongozi, nadhani mmemuona huyo jamaa pale. Hivi katika huyo nyani ambaye tumemuona, Kitu cha kwanza, mimi kwa mawazo yangu, alikuwa anaweza kuwa na chakula cha wiki nzima. Yaani angeweza kuwa na chakula cha wiki nzima, lakini chote amekichezea chezea ndani ya dakika 5. Yaani wewe unaweza ukawa na fursa ya kukupeleka wewe katika mafanikio yako, lakini ndani ya siku moja ukaichezea na ukaiua kabisa. Unaweza ukawa na kitu cha kukufikisha mbali, vikaja vitu vingi sana katika hii dunia vya kukudistract usifikie lengo lako la kumaliza mkate. Zitakuja ndizi, zitakuja mikate mingine, kiasi kwamba hautamaliza chakula chochote, utaishia tu kuharibu. Ukiwa ni memba mwenye tamaa au ukiwa ni kiongozi mwenye tamaa, mwisho wa siku huwezi kula, inamaanisha huwezi ukafikia mafanikio, utaishia kuharibu. Kwa hiyo kama kiongozi, uwe na tabia ya kushare, uwe una tabia ya kujitoa, uwe na tabia ya kufocus. Kula kitu kimoja, maliza. Ukishamaliza kula kingine. Kwa hiyo sasa sisi kama viongozi lazima tuwe na malengo, na lengo letu ndio hilo, na hatuna lengo jingine, na hatutabadilisha malengo. Lengo la kwanza lilikuwa ni Project 100 Days of Transformation. Tulilitimiza kwa kiwango tulichoweza kwa uwezo wetu. Sasa hivi lengo letu ni to become millionaire. Tunajua kabisa kwa kukusanya hizi hela kwenye Forsage ni ngumu sana kuwa millionaire. Sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini ni ngumu. Ila kwa kutumia halving ni rahisi sana kuwa millionaire, kwa sababu kwa halving ya mwaka 2016, halving ya pili, mtu ambaye aliweka dola 1,000 kwenye Ethereum angeweza kupata zaidi ya dola milioni 3 za Kitanzania. Ameweka dola 1,000, angekuwa na dola milioni 3, ni milionea. Halving ya nne, halving ya tatu ya mwaka 2020, mtu ambaye aliweka dola 5,000 katika Doge, amini katika Shiba Inu wakati wa halving, leo kuna watu wana billions, dola billions, billions, sio millions, mabilioni ya dola. Nimekuwa nikiwaonyesha kila siku katika jinsi ambavyo cryptocurrencies zinapanda. Kuna cryptocurrencies zinapanda hadi mara 1,000, kuna nyingine zinapanda hadi 100,000, mara 100,000. Kwa hiyo kama ulikuwa umeweka hata dola 100 tu, hata dola 100, wewe unakuwa na dola millions. Sasa hizi coins utazijuaje? Hizi coins zinahitaji research kubwa. Hizi coins zinahitaji connection kubwa. Kuna magrupu ambao unapaswa kulipia kuwepo ili kuweza kujua habari za ndani. Kiongozi wetu Guru, tuendelee kumuombea afya njema, tuendelee kumuombea nguvu, tuendelee kumuombea ile moyo wa kusimama na sisi mpaka siku ambayo tutakuwa tumekamilisha project yetu na kuanza kununua coin, kwa sababu atatusaidia kuwa na coin. Kwa hiyo sasa, kwa kumalizia, kama kiongozi, hakikisha timu yako inakuwa ina watu wa kila namna. Usiwaache matajiri, nenda kawaeleze wanunue level 12. Kawaambie akiwa na tajiri mmoja au tajiri wawili anaweza akapata wakafika level 12 X3 na X4. Matajiri tu wawili kama yeye anakuwa na zaidi ya milioni 200. Hiyo milioni 200 yeye angeweza kuitengeneza lini? Kwa hiyo matajiri watakusaidia wewe kupata fedha nyingi. Au matajiri usiwaache, wachanganyie na watu watenda kazi. Kwa katika timu yako kuwa na watu wachapa kazi, kuwa na watu kama wakina viongozi wakina Saidi, wakina viongozi Moleka, akina viongozi Juma, akina viongozi Gabrieli, wale viongozi wengi wengi ambao mnakuwa mnawaona. Tafuta viongozi kama hao, watu wanaweza kufanya kazi.
Kuwa na watu ambao wanaweza wakaconnect watu, kuwa na watu ambao wanaweza wakaandaa mikutano, kuwa na watu ambao wanaweza wakafanya Zoom, kuwa na watu wa aina tofauti tofauti katika timu yenu. Hiyo timu inaweza ikaenda. Kwa tunavyoenda kuanza Project Become Millionaire, tunaenda kuchukua na project ambayo itakuwa na makundi. Katika timu yako lazima uwe na makundi, uwe na idadi ya matajiri kadhaa, uwe na idadi ya watu wenye njaa kali kadhaa, uwe na idadi ya watu ambao wanajua kufanya networking, kubuild team kwa kiasi kikubwa, uwe na watu wa kupiga promo, wanaongea, yani chochote wanachokipata wameshakiposti, wana kelele. Wale wote kwa pamoja tunakuwa na lengo moja, kwenda kwenye halving. Kwa hiyo tunaunganisha vipaji vyote tulivyo navyo, tunaenda kutengeneza kitu kikubwa. Basi ndugu zangu, mimi nataka tu kuwaambia kwamba siku ya leo imekuwa ni siku njema sana, tukiwa na kiongozi Saidi ambaye ametupa mafundisho makubwa makubwa, lakini pia na mimi nikaongezea ongezea mawili matatu. Ninawaomba msije mkasahau kitu ambacho alitufundisha kiongozi Yona siku ya Jumatatu. Video zipo, naomba msije mkasahau mafundisho aliyoyafundisha kiongozi Eva siku ya Jumanne kuhusiana na wallet, kuhusiana na kuupgrade. Msije mkasahau mafundisho niliyowafundisha jana, ukubwa wa Forsage, ukubwa wa vision tulionayo, kuamsha amsha amsha iliyotokea jana. Msije mkasahau kiongozi mafundisho yaliyotoa kiongozi Saidi. Na kesho tunafunga wiki tukiwa na kiongozi Juma akisaidiana na viongozi na kiongozi mwingine au yeye mwenyewe, tukienda tukapata swala zima la uongozi katika level kubwa. Na siku ya Jumamosi kama kawaida tukiwa na masterclass training, lakini tutawaomba viongozi ili tuweze tukasherehekea birthday yetu ya miaka 2 ya Forsage, ili sasa tuweze tukafika mbali. Vinginevyo mimi nawashukuru sana, ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa niko nasoma hapa comment wakati niko naongea. Kuna kitu watu wanaandika huko, vitu vya msingi sana. Lakini kikubwa ni kwamba wamesema kitu kinachoitwa I, me and myself. Wameongea Gabriel, ipo kwenye mfumo wa centralization, huku kwenye decentralization utafeli tu. Unaona? Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanaongea, unaona. Unaona kuna mtu anasema kwamba, anasema Flora anasema kuna siku tutaingia Zoom, kila mmoja akiweka video zitakuwa za hatari, maana tutakuwa tumefanikiwa kwa kiwango vya juu. Amini msiamini, hii itatokea siku si nyingi. Tupambane hadi kieleweke. Watu wana imani, watu wana ndoto. Kwa hiyo viongozi tuwasaidie, tuwasaidie sana, tuwasaidie sana ili tuweze tukalinda ndoto za watu wengine. Vinginevyo Asma anasema ndio nimefahamu tunaposema usiwe na akili za nyani, humalizi hili unarukia jingine, lazima ufocus katika jambo unalolifanya. Jamani, huo msemo wa Asma umenifurahisha. Jamani, tusiwe na akili kama za nyani. Unashika hili unashika hili, tufocus na kitu kimoja tukimalize, pale ndipo utakapopata heshima. Basi usiku mwema na tuwe na amani kama ambavyo mdogo wake Saidi Bazangi anavyosema, tuwe na imani na tunachokifanya tutafika tu. Mwenyezi Mungu awabariki, tuonane kesho tukapambane. Afinyi inakuja, twendeni tukapige hela. Woyo, hebu tumpige kelele kidogo Saidi. Ngoja ni wa mute, alafu hata tumpigie kidogo Saidi kelele kwa mafundisho mazuri aliyosema. Mnaweza mkaja ni mute kama wa kuweka video aweke kidogo hapo. Tupige kelele za nguvu kabisa kwamba woyo Saidi, Saidi, Saidi.
Oyo, oyo,
Woyo, woyo,
oyo.
Saidi, woyo.
Saidi, asante sana.
Oyo, Forsage, oye. Yes, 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 yes.
Asante sana.
Bye bye.